Name is Tracy Achieng Ogola. I'm the project lead at Pamoja for Tranformation, leading the project enhancing access to land for women and youth for sustainable economic development in Western Kenya. So I've been part of the engagement, and this is an AgriJob for Youth project, which its main aim is to increase access for agricultural land for women and youths. Our specific target are youths and women.
Kupitia mradi wa Pamoja Tranformation waliokuja kijijini kwetu kutufunza, niliwezesha kupata mafunzo na nikakodesha shamba 3 quarters. The process ilikuwa ni tuenda kwa chief tukasign hiyo agreement na landowner, akakuja akanionyesha penyewe na nikakuja nikapanda mboga, managu, sukuma na nikaweka nini ya pond, fish pond. Kwa hiyo fish pond nimeweka samaki aina ya tilapia na mudfish.
Through this process ya Pamoja nilipewa shamba na my landowner, tukaenda kwa sub chief, tuka make an agreement of which nilichukua shamba nikaamua niweke mboga na hii shamba ni shamba iko fertile hata venye penye mnaweza ona iko fertile, mboga ndio hii inafanya vizuri as venye my landowner aliniambia. Hii ni managu nilipanda. Niliangalia like watu kwa village yetu, most people wamejieka kupanda vitu kama sukuma, but sasa mimi nikaamua nipande managu cause market yake sahii iko valuable, sahii iko on market. Mimi na my landowner kwa hiyo process ya kupata hii shamba hatukusumbuana sana. Through hiyo process tulitumia land leasing, ilikuwa rahisi, hakunisumbua. Tulienda in agreement na tukafanya kila kitu venye alitaka mimi nikafanya, na venye mimi nilitaka akafanya. Nilienda dialogue mbili, tukafunzwa jinsi unaweza ile njia ukitaka kupata shamba, hiyo njia unafuata ndio upate shamba. Ukipata shamba, wakatueleza mpaka zile mimea tunaweza panda zenye unaweza pata market yake as compared na mimea zingine.
Hii mradi wakati niliposikia mara ya kwanza walikuja for awareness whereby our local administrator alimobilize watu, so tukawa hapo kwa wingi kusikiza ni nini kilichokuwa kinajiri. Ni hapo ndipo tulikutana na facilitators yao wa Pamoja for Tranformation. Sasa tukaangalia wakasema kwamba they are mainly for agribusiness for the youth, na akatuambia sasa watu wenye waka above 35 years, although sio youths, but they need to be also brought on board, sababu wao ndio wenye wako na mashamba ya kusaidia hawa vijana kufanya biashara ya ukulima. So from there tulipata tena mwito wa kwenda for dialogue, na after hii awareness sasa dialogue ndio tulianza kujifunza maneno fulani fulani ambayo hatukuwa tunajua.
Jamii walikuwa hawajaelewa sheria za mashamba na hawakujua shamba ni aina ngapi. Hapo ilikuja ikatufunza tukapata shamba ile inaitwa community land, public land, ancestral land. Na wale nyuma wamama hawakuwa na uwezo kwa mashamba, na hii kikundi ilikuja katufunza ya kwamba mama pia naye Unamkodesha yako shamba kama nusu eka. Na kwa sasa hivi wamama wana furaha sana kwa hii kikundi. Kwa hivyo saa hizi ilitufunza kusema ya kwamba mzee wa boma, yani mzazi, kama angali hai hatuwezi kufanya succession. Wakati mzee amekufa, hapo ndio familia itakuja kukaa ifanye mpangilio ya succession ile inaitwa urithi.
Kwetu huku kwa Waluhya wanachukua shamba ni kama ya mzee. Sasa mama hauna uwezo na watoto. Akiamua kupanda miwa anapanda, anakuachi, alafu anaacha kidogo ya kupanda mahindi. Sasa kitu kama viazi, maboni, mboga inabidi tu ujikakamue kwa kununua. Sasa venye tulienda kwa huo mkutano ndio nikajua kumbe mama pia na watoto wana uwezo wa kumiliki ama kupata share kwa shamba ama kwa mali ya mzee. Nikaenda nyumbani nikasemezana na mzee wangu, na mzee pia akaona kumbe huwa ananinyanyasa, na akakubali, akasema kama pia we mama wa nyumba nitakuwa nakupea kitu mali kidogo pia ufanyieko kazi yako kama mama wa boma. Na hata mtoto akiomba pia mahali hata apande tu napier grass apee mbuzi wake ama apande miti yake, nitakuwa nampea uwezo. Kumbe nafanyanga kitu yenye sijajua.
I found out that all our people, most of them are not married. They are come we stay. And nearly all of them. And if there is somebody who registered marriage, they don't know that process ya kufunga. Wanawake husema kufunga asiongeze mwingine. That ka box iliwekwa kando hivi. They don't sign that. Wanakimbia tu wana sign na wanawacha ile so that even the husband can remarry. And that one I also told them about the marriages, the cultural marriages, then now they can register their marriages that call, because most of them wakishapeleka tu mahari yako ameoa, amemalizia hapo.
Before the land leasing agreement was launched, I used to just talk word of mouth. Mtu anakuambia ndio ile shamba yenye ulikuwa unataka, uko na elfu ngapi hapo? Namwambia 3,000. For how long? For maybe anakuambia one season is just enough. Namwambia hapana, wacha nikuongeze ka kitu then we tuongeze ikuwe hata one year. So mimi nimepeana pesa without kuandikiana mahali and then alipata nimepata harvest mzuri sana. Ananiambia umejua sasa ile pesa uliniongeza tufanye aje, nikurudishie hata ka 5 so then uniachie shamba nataka kulima. Unamwambia hapana. Sasa unataka kulima and we agreed ni one year na one year haija elapse. Nimepata tu mazao for the first time na sijarudia tena. Ananiambia hiyo ni shida yako, mimi nataka shamba yangu, mimi hii shamba ndiyo yangu. Hata tu kuagree tuna plant which kind of crop in my land. Namwambia hapana, mimi nilikwambia nataka kuplant hii na ulisema uko sawa nayo, na venye ulikuwa sawa nayo mi nikaamua ni plant hata kama ni sunflower. Wewe ulisema wewe nishakupatia shamba, fanya miradi zako. Na sasa baadaye anakuja ananiambia it is enough, nitakurudishia 500 na tufanye nini, uniachie shamba.
Mimi ni mkulima wa kuku za nyama which ni broilers. So most of the time nimekuwa nikitumikia nyumba ya my uncles which imekuwa ikileta dispute sana. So the moment na wanaona napata success through hiyo mradi, so inaleta conflict like kuna jealousy yenye ina build up kwa community na familia. So the moment na release kuku, so inakuwa like shida. So inataka like the moment nimeuza, kila mtu anataka share, but hiyo itaumiza biashara yangu. So unapata badala ya kupata profit napata loss, kwa sababu inafaa pia nipee my uncle, nipee my other uncles na shosho na hao watu wengine.
Right now, people, The two groups that I managed to work with, the landowners and the farmers, have signed the land lease agreement, the formalization. And during the follow-ups together with Chief, we realized that as agreed, most of them even did it on their own. That's a step. And also, most of the people from my constituency didn't have the knowledge that there is that lease agreement document. So they've been requesting, and we identified one cyber. We sent them the document, whereby right now when they ask us for any direction, we tell them to go and take the document from that cyber.
We managed to solve 5 land-related conflicts. That is in line with the help of the community administrator, that is the assistant chief. We managed to conduct the legal aid session. Upon the legal aid session, we had the documented action points during the community dialogue, which we are following up after the legal aid clinic. So the action points, they are still ongoing. We are still doing the follow-up. It's not a one-time activity. So we are still following up with the youth farmers to gain the feedback and to get to know where they have reached in terms of land access as youth farmers. So we managed to help youth farmers and landowners, that is 58, to formalize a land lease agreement using the formal guide. We managed to solve 5 conflict cases relating to land. We managed to document 3 succession cases, issues. Upon now, I'm glad to say that one as upon my follow-up, one is actually at some stage. I'm still continuing following up on it.
Niliona vijana wengi wakijihusisha na mambo yenye haistahili. Wanakaa idle, hawana kazi ya kufanya. Wengi wanaamuka wanaenda kusimama kwa barabara, unapata maafa ni mengi kwa community. Lakini saa hizi wengi wamejihusisha na kilimo biashara. Kuna wale wanafuga kuku, kuna wale wanapanda mboga, kuna wale ambao ni wa kusafirisha zile mizigo ambazo wenzao wametengeneza kama wakulima. So vijana wengi wanajihusisha na kilimo biashara. Alafu saa hizi mizozo mingi ya kijamii imepunguka, mizozo mingi ya mashamba imepunguka. Watu wengi wanajua kile ambacho wanastahili kufanya. Kama ni mzozo wa shamba, wanakaa chini kama jamii, wanaelewana, wananiita, tunaelewa, tunawaelekeza. Wanaenda kwa assistant chief kama ni succession, anawaandikia barua, inaenda polepole bila mzozo wowote. Inafanyika bila mzozo. Alafu ukienda kwa mambo na watoto, watoto wengi, mimi kwa mfano natoka mahali kuna wachimba migodi. So watoto wengi walikuwa wanatumia watoto, watu wengi walikuwa wanatumia watoto kama wafanyakazi wao. So wanaajiri watoto wadogo kuwafanyia kazi. Lakini saa hizi imefunguka. Ikiwa kuna mwenye anakosa kimakosa kuchukua mtoto ampeleke kwa, akisikia tunakuja, mwenyewe atakuja kujisalimisha.
Kutokana na huu mradi wa Pamoja, kwa area yangu kuna youths na landowners waliweza kusign agreements ya lease. Haya, kuna wengine karibu watatu walikuja wakaanza wakataka kufanya succession ya shamba yao. Kuna watatu already wameanza. Na nikiendelea nikiangalia, ninaona kama Pamoja imesaidia sana eneo hili la Mng'ang'a, na wana youth wamefurahia sana, naona wamenufaika na pia wanafanya huo ukulima.
What I do essentially from day to day is creating awareness in the community, working hand in hand with my local administrator, the chief, just to ensure that we mobilize participants, and we also ensure that we also give to the participants information that they require concerning issues to do with land and legal aid. There's a youth by the name Emmanuel Kuloba, if I can mention the name. This youth had family conflict, like he was involved in a family conflict. They had delayed their succession where the land had not yet been succeeded by the children.
And it was still considered ancestral land, but we all know that there's nothing like ancestral land. So this youth came, he had invited surveyors. He had invited surveyors first before going to the chief. And so the awareness creation and the dialogue also helped these youth to go back home and talk to the other siblings so that they can go to the chief. The chief writes them a letter, and then they can proceed to resolve the succession issue and afterwards solve the family conflict that they had concerning that land. So right now, Emmanuel has started the process of succession, and finally he will be able to succeed land that essentially belonged to their father.
During the dialogue, they were able to agree that the sustainable way of accessing land is through land leasing. So this one can enable the youth and the women to access land easily without spending a lot of money, without back and forth during the inheritance. So once they agreed that that is the best way, then they were able to come up with the actions during the intergenerational dialogue. So some of these actions was to enable them to start the process of land leasing, doing it through the land lease guideline, and also they were also agreeing whether they were going to start the process of the succession to enable the landowners to be able to give access to land to the farmers. After the dialogue, the paralegals were subjected to follow up so that they can be able to ascertain if some of the actions that were developed during the dialogue have been implemented.